Basi tuendelee kujifunza. Chuo Kikuu cha Marekani mwaka 1989 kiliweza kufanya uchunguzi na kikagundua kuna aina kuu nne za akili, na leo tutakwenda kuziangalia aina kuu hizo nne za akili. Lengo na dhumuni ni kujifunza. Aina ya kwanza ya akili ambayo ilifanyiwa uchunguzi inajulikana kama vile intelligent quotient, ambayo tunasema ni IQ. IQ ni uwezo wa akili alionao binadamu ambao mara nyingi unatumika katika kufahamu mambo mbalimbali. Lakini aina hii ya akili sifa yake nyingine ni kwamba inasaidia kukabiliana na mahesabu au kutatua mahesabu. Aina hii ya akili inasaidia mtu kukariri vitu mbalimbali, lakini pia aina hii ya akili inamsaidia mtu kusoma. Na mara nyingi watu wengi wamekuwa wakibezi katika aina hii ya akili, hasa wanafunzi, watu mbalimbali wamekuwa wakibezi katika IQ kuweza kukuza IQ yao. Aina ya pili ya akili tunasema ni emotional quotient ama SQ. Emotional EQ. Emotional quotient ni akili ambayo ni uwezo na akili alionao mtu ambao inamsaidia kuweza kukabiliana na mambo ya kihisia, lakini inamsaidia kuwa na sifa ya kuwa mwaminifu, lakini inamsaidia kuwa mnyenyekevu, lakini pia anakuwa ni mtu mwenye kujali. Kwa hiyo aina hii ya akili ambayo tunaisema ni emotional quotient ni aina ya akili ambayo mtu anatakiwa awe nayo katika maisha yake ya kila siku. Aina ya tatu ya akili ambayo ilifanyiwa uchunguzi tunaita ni social quotient ama SQ. Ni aina ya akili ambayo mtu anakuwa nayo ya kuweza kutengeneza mtandao, yani tunatengeneza social, tunatengeneza mtandao na tunatengeneza marafiki na watu ambao tutadumu nao kwa muda mrefu. Kuja kukutana na rafiki fulani au mtu fulani ambaye ni rafiki wamesoma toka shule ya msingi mpaka wamefika naye degree. Yani ni uwezo alionao mtu wa kuweza kukaa na rafiki kwa muda mrefu bila kumpoteza. Aina ya nne ya akili tunaita Adversity Quotient ama AQ. Aina hii ya akili ni akili alionayo mtu au uwezo alionao mtu wa kuweza kukabiliana na magumu au kukabiliana na changamoto mbalimbali bila kupoteza uwezo wake wa akili. Mara nyingi wazazi wamekuwa wakibezi katika kutengeneza watoto wao kuweza kuwa na akili ambayo tunasema ni intelligent quotient. Lakini kwa vile ambavyo walifanya uchunguzi chuo kikuu cha Marekani, waliweza kushauri ili mtoto awe vizuri katika maisha yake ya mafanikio, inambidi awe vizuri katika aina kuu hizo tatu za akili ambazo zilibaki. Aina hizo ambazo nimesema kuna emotional quotient, kuna social quotient, lakini pia kuna adversity quotient. Ningependa kuona ukituandikia katika maoni ni kipi umejifunza kutoka katika media yetu. Dabema Media, be creative for the